Mara zote Prince huwa anakuambia kwamba usitumie nguvu zako vibaya.
Lazia, ina maana hata kama binadamu anataka kuzurika, nimwache apate ubaya.
Umesahau maagizo ya mfalme?
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Jamani, karibuni.
Karibuni mwanangu.
Asante.
Asante. Karibuni sana.
Maonye kaa chini.
Karibu.
Asante.
Karibu kaya hapa baba.
Imekuwaje mpaka umefikia hatua ya kuwa gerezani? Mfalme ni mbaya.
Tena usirudie tena kumwita mfalme ni mbaya. Mfalme hawezi kuwa mbaya katu. Haujui unalolisema, haujui.
Nimeona watu wengi, mmekuja wengi, yani mpaka natishika. Shida nini?
Mama, wanachuo wenzangu hao, si unajua tena mambo ya kichuo nini kutaka katika harakati za kutafuta kazi, nimekuja kufanya documentary.
Umekuja kufanya nini?
Documentary.
Documentary. Documentary ndo nini?
Jamani mama, unajua tena mambo ya historia historia nini katika misitu chemchem, tunaenda kufanya documentary, kwa hiyo tukimaliza nini tunarudi chuo.
Maana usinione nacheka, sijui maana ya documentary.
Jamani.
Kazoee.
Pale vipi?
Sasa unajua tena mambo ya vijijini tena.
Yashaanza kuchangamka.
Wewe endelea tena mambo yako.
Hatari.
Mna vibaya au? Nani huyo?
Yule si mtoto wa Matimbwa? Chemchemu kwa amempata matatizo ndio vile unavyomuona.
Habari zenu jamani. Safi kwema.
Yaani namuona mpaka huyu.
Utafanyaje? Na ndo kazi ya Mungu.
Hivi jamani, ndo tunarekodia kwa simu kweli? Angalieni kwanza simu yenyewe. Simu haina hata vigezo. Simu haina hata quality. Mimi sijapenda bwana.
Hata kama sisi ni wanahabari wachanga, hatuwezi kujirekodia simu. Tunajidhalaulisha sana.
Ni kweli. Tunafanyaje na uwezo wetu ndio umeishia hapa. Wewe je, unayo kamera? Wewe unayo kamera?
Hapana.
Hebu fanya kitu basi.
Ngoja niende kwa Angela kwanza nikamuulize wapi tutapata kamera ya kukodi ili tukodi.
Itakuwa vizuri.
Haya sawa.
Hivi Angela, Mbona shindwa kunielewa lakini? Mara ngapi nimekufuata? Nimetumia marafiki zako, lakini bado. Nimetumia hela, lakini bado. Unataka nifanye nini? Na unaelewa kabisa. Mimi nimekuja huku kwa niaba ya kwako wewe. Nimepambana ninavyoweza mimi. Kweli kundi letu limechaguliwa. Lakini bado tu. Shida nini lakini? Au kukupenda imekuwa shida?
Mimi nikajua ananitoa kule leo Mabonya anakuja kuniambia kitu cha maana, kumbe ananiambia maneno yale yale ya kila siku. Kwani mtu akikwambia kwamba hakutaki wewe uelewi? Mimi nakuchukulia kama kakaangu na sio nakuchukulia tu ni kakaangu. Sijui unanielewa?
Nafanya vitu vingi sana kwa ajili yako, yako, yako.
Alafu isitoshe umefuata masomo, hujafuata mapenzi.
Najua nitakuwa
Habari ndio hiyo.
Bado hamjamaliza tu. Mbona tunachelewa?
wewe my darling.
Alafu Angela, hakuna sehemu tutapata kamera tufanye mambo yetu. Maana simu hizi zimekuwa jao. Tumejadiliana kule na wenzangu.
Hapo kwenye kamera hapo nitamuuliza mama Naisi hapa kijijini hizi kakosa. Ila kabla tujaenda kuangalia kamera, tunaweza tukaangalia kwanza eneo alafu tuende kuangalia kamera.
Aya, sawa, twende.
Tayari? Kwa jina naitwa Angela Paranjo. Kwa sasa tupo Utete, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Mazingira yametukia sana kutuvutia mimi na marafiki zangu, na ndio maana tukaamua kujirekodi hapa leo. Na mazingira yananifanya nisahau kabisa ndoto zangu za kwenda Paris. Na mazingira pia yananikumbusha speech ambayo niliwahi kuongea kwa kipindi cha nyuma, kipindi nipo sekondari.
Onjaiwe uzimpe mwana, uzimpa mwana atamtafuna.
Kulea. Kulea.
Onjaiwe uzimpe mwana, uzimpa mwana watamtebenda.
Kulea. Kulea.
Aiwe uzimpe mwana, kulea, kulea, kulea. Onjaiwe uzimpe mwana, uzimpa mwana watamtafuna. Kulea.
Kulea. Kulea.
Bwana Katite, na imani umenielewa
Naam. Ndio mganga.
masharti ambayo nilikuelekeza,
Ndio nimekuelewa mganga.
lakini lile jambo nataka liwe siri yako ambayo ulinisimulia mimi kuhusiana na vile viumbe vya ajabu ambavyo ulikutana navyo, na wewe ulikukuta wewe ni upepo tu, lakini laiti angekukuta yule, sasa hivi tungekuwa tumeongea mengine. Umenielewa vizuri hapo?
Ndio mganga.
Iwe siri yako wewe, usimwambie mtu mwingine yoyote, kama inavyokuwa siri yako wewe na mkeo kitandani, hausimulii mtu nje. Na hii nataka liwe hivyo hivyo. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Ukija ukamsimulia mtu na ukatoa siri hiyo, mimi nitakuwa sina msaada kukusaidia wakikujia wale viumbe. Na imani umenielewa kati ya haya. Nataka uzingatie na ukafanye kama nilivyokuelekeza, na baada ya hapo kutakuwa kuna madawa ambayo nitakuwa nimekugea ukayatumie, lakini nataka ukafanye kama nitavyokuelekeza masharti yangu, na imani hautoniangusha. Umenielewa Katite?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Shemeji, nampa dawa mumeo, lengo na mazumuni mkafanye kama nilivyoelekeza, na imani itaenda sawa kama tulivyosema. Ila jambo limesimulia mimi, ukimwambia mtu mwingine wewe au mumeo, likitokea tena msirudi kwangu, kwa sababu vile viumbe ni viumbe vya ajabu ambavyo vina nguvu.
Na uliompata ni upepo tu, sio kiumbe kenyewe. Na kingempata kile, hali yake ile ingekuwa sijui kama ingekuwa imewezekana.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa. Na tutafanya kama ulivyotuagiza, maana na tunashukuru mpaka hapa ulipoishia au tulipofikia, maana mume wangu hali yake haikuwa hii kabisa. Tunakushukuru sana mganga.
Sawa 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 kabisa. Wenda mi baye baye ndende wema wema ndame buliwe kwale ndame baye baye ndende wema wema ndame buliwe.
Sasa niambie, maana tupo gerezani wote, kwa hiyo mimi na wewe ni marafiki.
Niliomba kuwa binadamu wa kawaida, nikaishi na binadamu, niwe binadamu na nisiwe tena jini.
Nilipewa masharti na mfalme. Inatakiwa nioe binti wa kibinadamu ndani ya siku 90. Sharti lingine lilikuwa nisitumie nguvu zangu vibaya.
Ambacho nataka niwaambie, sawa, kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa kila siku usiku lazima aombe, anaomba, Mungu, nataka niwe tajiri, nataka niwe na milioni 50 na mahela mengi. Lakini utajiri huo ambao yeye alikuwa anautaka utajiri huo kupitia nini? Kubeti.
Kubeti huku huku.
Huku kukubeti. 1, 2, double chance, sijui nini na nini, yale mambo yenu. Sawa? Lakini malaika ikabidi sasa wapeleke taarifa kwamba huyu mtu anaomba kwa muda wa miaka 50. Lakini kwa nini afanikiwi apate hizo hela?
Ndio.
Jibu ambalo lilitoka ni kwamba yule mtu hajawahi kubeti. Sasa wewe unafikiria huo utajiri ataupataje?
Hawezi kuupata huyo mjinga.
Kwa hiyo sasa mantiki yangu ni nini? Mantiki yangu ni kwamba hatuwezi kufanikiwa au kupata utajiri bila kufanya kazi. Sasa mimi nawashauri tu vijana wenzangu. Sawa? Mimi ninachowashauri ni kwamba twende shambani tukalime.
Kulima.
Vituko vya binadamu vilinisababisha nikashindwa kuvumilia na nikaanza kutumia nguvu zangu vibaya. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia.
Vipi babu?
Oa mwanangu, kitu ambacho nilichokutana nacho huko sio poa. Oa mwanangu.
Oa.
Oa vipi anakuja mwanangu?
Oa tuwe.
Anakuja.
Sasa nangu tulieni kwanza.
Ngoja.
Nini?
Oa. Oa sio poa mwanangu, sio poa.
Tulia kwanza chini mwanangu, mbona mnakuja mna mawengi afu mnakuja ni kama hivyo mnakuja mnastuana.
Mwanangu mawengi.
Nini sasa?
Oa mwanangu. So unajua katika harakati zetu, si unajua wewe mwenyewe ile harakati ya mzagamuo. Kuna kidemu fulani hivi.
Nani yule Zai?
Huyo huyo. Yule demu. Mwanangu mimi nikaja nikamziba mdomo. Pa! Huyo akaja akabeba miguu mwanangu.
Pita na miguu hivi mwanangu. Oa we, tukafika eneo fulani zile mwanangu ile machimbo yetu ya kufanya ile. Tugonge vitu mwanangu. Oa, lishuka jitu la ajabu babu. Yaani zombi sio zombi, vampire sio vampire mwanangu, macho yanawaka hivi. Oa, yaani yule pale ndo kaja kutuharibia mishe kila kitu mwanangu.
Oa, unajua mnanichanganya wanangu. Afu mbone kama mna mawengi sasa.
Mawenge? Oh, namuelewa mwanangu.
Oa mwanangu
Sasa hiyo jitu hilo jitu gani kutokeni nyinyi? Yule Zainabu ana maajabu gani?
Kwani mwanangu ndo Zainabu babu? Yaani utoka jitu ni kama kaja kutoa msaada yani.
Sikizeni sasa. Unajua mimi naona kama nyinyi mmepagawa unajua. Alafu sikizeni sasa. Mimi nataka ni ile tutoke hapa mtu mguu mosi mguu pili paka eneo la tukio.
Ah we nani aende huko?
Oa mwanangu. Oa.
Nisikilizeni basi.
Oa wewe mimi siendi.
Oya, mimi siendi.
Mnakuwa mnanipinga mwanangu.
Sio kama tunakupinga mwanangu.
Baba, huo mziki nyoja uona, kia Mungu hujauona, ukiuona mwanangu, wewe usingekubali kwenda.
Sikiza. Mimi najua nyinyi mna mapepe. Na mimi niliwaambia yani tatizo lenu nyinyi mmenitenga mimi na ndio maana mnaleta mapepe kama hayo. Yaani ndio tukio tungekupo hicho kitu huyo mtu aliisha. Sikizeni sasa. Tondokeni mpaka eneo la tukio. Alafu mimi nitakwambieni yani. Nyinyi mnaogopa ogopa nini twenzetu?
Oya. Mwanangu upo serious mwanangu?
Tondokeni, mnaogopa nini nyinyi? Nyinyi mimi najua nyinyi mawenge tu.
Sikiliza mwanangu, kwambie kitu. Siku zote mtoto akilia wewe mpe mwanangu. Sisi tumpeleke baba.
Zainabu. Zainabu. Una nini mdogo wangu? Mbona unalia?
Dada, wakati narudi kuchota maji njiani nikakutana na kaka wawili, nimekutana nao wakataka kunibaka,
Kukubaka? Walitaka kukubaka, wamekubaka?
walitaka kunibaka
Ikawaje?
lakini hawakufanikiwa. Kuna mkaka alitokea na kunisaidia.
Huyo kijana unamfahamu?
Okay, tuondoke, hamna.
Yaani tunakuwa na mapepe mapepe. Tondokeni basi, tangulia basi.
Ya, tangulia wewe.
Mwanangu sehemu yenyewe hapa, umeona? Mimi nilirushwa kule kabisa, kule ndio nilirushwa mimi kule.
Mimi hapa ninavyokuambia nilibabatizwa katika mti hapa. Yaani nimebabatizwa kabisa hivi.
Yaani kama usiku ukimulika tochi paka vile macho yake yanavyowaka.
Kama balbu unavyojua wewe, balbu taa.
Yalikuwa nawaka kama hivi.
Hey!
Simkumbuki.
Kama unamkumbuka mdogo wangu niambie, anaweza akatusaidia kuwafahamu hao vijana.
Habari za saizi?
Salama, kwema.
Kwema, kuna usalama eh?
Tunashukuru Mungu.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante. Mimi napita.
Karibu tena. Nyamaza mdogo wangu. Hawa vijana wananitafuta nini mimi?
Lakini dada,
Nyamaza, yani hili swala litaishia hapa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hazaba.
Safi, kwema.
Sio kwema kabisa yani. Bana kuna changamoto. Nimemwona ndugu yako Porojo kule ameanguka.
Yaani sijakuelewa vizuri, hujanifafanulia. Unazungumzia ndugu yangu mimi Porojo. Si huyu ndugu yangu ambaye anakaa naye mimi hapa nyumbani? Ameanguka vipi? Sijakuelewa. Hebu nifafanulie vizuri kwanza.
Yaani kiufupi mimi nilikuwa katika harakati zangu naelekea madrasa. Lakini after then nakuta namuona nani? Nikamwona ndugu yako Porojo ameanguka.
Yaani ameanguka kasukumwa, ameanguka ameangukiwa na kitu, yaani ameanguka. Hebu nipe fununu vizuri kwanza.
Kiufupi hajaangushwa na mtu. Sawa eh? Yaani kiufupi kaanguka mwenyewe. Mimi nikaona vyema nikimbie fast nije kukuambia kaka yake. Sasa hivi ninavyokuambia kwenye mikorosho pale. Kwa sasa cha kufanya.
Basi nashukuru kwa taarifa kwanza. Ndugu yangu, nimepata taarifa kwamba wewe umeanguka na kuzimia. Na ninavyoona dalili hizo zinaashiria kabisa kweli wewe ulianguka.
Hebu niambie ilikuwa kuwaje?
Unajua nilikuwepo pale mgundini. Baada ya kukaa pale walikuja kina Gala. Baada ya kuja kina Gala wakaniambia kuna tukio lililowakuta. Yaani la maajabu ajabu hiyo. Kwa hiyo wakaniambia tundoke mpaka pale kwenye hilo tukio. Tukatoka tukafika mpaka eneo la tukio. Lakini cha ajabu nikajikuta hali yangu imebadilika. Nikadondoka chini na kuzimia. Kwa hiyo yaliyotokea mengine mimi sifahamu chochote.
Unajua nachanganyikiwa zaidi. Kwa sababu wewe hali kama hiyo kwa upande wangu ni ngeni na haijawahi kutokea hata siku moja. Tunatembea wote, tunashinda wote, tunalala wote hapa nyumbani. Unajua kuna muda mwili unachoka. Alafu sasa hivi kuna maradhi mengi mengi madogo madogo, hususan katika magonjwa ya shambulio la moyo. Huenda ukawa wewe unanyemelewa na huo ugonjwa. Hapa kuna umuhimu mimi kutafuta daktari ili kujua tatizo kubwa ni nini. Sijui umenielewa vizuri lakini.
Nimekuelewa brother.
Lakini la zaidi sasa, usipende kuzurura zurura hususan katika mapoli mapoli. Unatafuta nini ndugu yangu? Haya sasa hao wenzako waliokuwa na wewe wako wapi? Eh? Wako wapi?
Kusema kweli brother, yani sina kumbukumbu yoyote. Maana kufika pale tu yani kumbukumbu yangu yote imepotea.
Kwa hiyo jiangalie sana wewe mwenyewe, usiangalie ya mwenzako. Sijui umenielewa vizuri.
Mara zote Prince huwa anakukwambia kwamba usitumie nguvu zako vibaya.
Lazia, ina maana hata kama binadamu anataka kuzurika, nimwache apate ubaya.
Umesahau maagizo ya mfalme? Kwa sababu binadamu ni viumbe dhaifu sana. Pia wanatakiwa utafute binti wa kibinadamu na uoe ndani ya siku 90.
Lazia, nikuhakikishia tu ni kwamba chaguo la kuwa binadamu nilichagua mimi mwenyewe. Mimi ndiye nilimuomba mfalme. Nashukuru sana kwa kazi yako nzuri ambayo umeifanya ya kunikumbusha. Nikuahidi tu ni kwamba nitazingatia hilo. Utamsalimia mfalme.
Sawa.
Mwanamfalme.